Kamati ya roho mbaya Simba Sports Club wakiwa mjini Kibaigwa, na hapa tunakutana na wapenzi wa Simba Sports Club tawi la Kibaigwa Kongwa. Hii ilikuwa ni ufunguzi au wa tawi ambao wao walikuwa na uomba kupitia Simba Sports Club timu yetu ije ifungue hili tawi, lakini hawakupata nafasi hiyo. Hivyo kamati ya roho mbaya Simba Sports Club ikaona sio tatizo sana, ipite kwa Pafaraja. Sisi ni Simba na Simba ni kitu kimoja. Simba nguvu moja, Simba nguvu moja, Simba nguvu moja. Hawa ni wana Kongwa, watu wa Kibaigwa na kamati ya roho mbaya Simba Sports Club ambao tupo hapa mjini Kibaigwa. Kama kuna watu wa Yanga wa Utopolo, salamu zimewafikia, na tarehe 18 tuna jambo letu. Tarehe 18, tarehe 18, kamati ya roho mbaya, kamati ya roho mbaya, sio sisi, na tupo mjini Kibaigwa kwa pesa zetu.
Lingine sasa tukiwaambia tunawapenda wenyewe, tunawapenda, lakini wao hawatupendi.
Ndio
Tunawapenda tunawapenda, watasubiri sana.
na wao hawatupendi, wao tunaishi nao kwa akili, kwa akili, kwa akili.
Tunaishi nao tunaishi nao. Morrison bado yupo sana.
Asante sana. Kibaigwa oye! Kibaigwa oye! Kibaigwa oye! Asante sana wana Kibaigwa, tunawashukuru na tunawapenda sana.
Asante sana.
Ehe. Ndugu yangu, unaiongeleaje kamati ya roho mbaya na chochote cha kusema? Unaongeleaje hii vibe la kamati ya roho mbaya hapa mjini Kibaigwa?
Hapa la roho mbaya ni kwamba Yanga ni hawafai.
Nakutana na kiongozi wa tawi la Simba Sports Club hapa Kongwa. Kiongozi,
Mimi kwa jina naitwa Martin Asheri Mtagwa, ndio mwenyekiti wa tawi la Kibaigwa hapa Kibaigwa mjini.
wanakamati ya roho mbaya Simba Sports Club wametembelea tawi lenu. Wewe kama kiongozi wa tawi la Simba Kibaigwa Kongwa, unaongeleaje ujio wao kama kamati ya roho mbaya hapa kwako mjini Kibaigwa?
Mimi nawapongeza sana, kwanza mmetupa nguvu na tutaendelea kujituma na tutaendelea kushikamana mpaka tufike kama hatua mliokuwa mmefikia nyie, ili na sisi tuweze kuwa tunafanya vizuri zaidi.
Tumefika kwenye tawi lenu, ili tawi bado halijafunguliwa rasmi. Ni nini kimewakwaza hadi mpaka sasa hivi hamjafungua hili tawi? Na tawi ni zuri sana.
Basi tu kuna mambo madogo madogo ambayo tulikuwa tunayakosea, lakini sasa hivi viongozi wetu washatuelekeza na tushaenda vizuri mpaka hatua tuliyofikia sasa hivi. Nadhani muda sio mrefu tutalifungua hili tawi la Kibaigwa.
Wanachama wa Simba Sports Club mjini Kibaigwa hapa wanaoshabikia Simba Sports Club na wanachama wangapi
Tuna wanachama zaidi ya 400, wengi sana.
hapa mjini Kibaigwa?
Lakini ambao hai ambao tayari tumeshachukua juzi, wamekuja watu wa e-bank
Equity.
Equity ambao tumefikia 68.
Mmejipangaje sasa, labda mmesha kufikiria labda kwenda kuangalia mechi ya Simba na Yanga tarehe 18?
Tarehe 18. Hata hivyo tumeshaanza taratibu jana tulikuwa Dodoma mjini na tuna sasa hivi tuko kwenye maandalizi ya mwisho ya safari ya kwenda Dar es Salaam.
Kiwango cha Simba cha jana unazungumza vipi?
Kimetufurahisha sana, kimetufurahisha sana. Hasa hasa Meddie Kagere na Mugalu na Konde Boy, Chama ndio usiseme tena. Alafu bila kumwacha mzee mzima huku Onyango amefurahisha sana watu kwa kweli.
Kwa hiyo kuelekea mechi ya tarehe 18 Simba na Yanga Africa, wewe kama kiongozi wa tawi la Kongwa Kibaigwa hapa mjini wa Simba Sports Club unaiongeleaje hiyo mechi?
Yani mechi ya kwa sisi tusemeje tu. Hii mechi kwanza lazima tutawapiga. Hicho ndo kiko mbele yetu. Lazima tutawapiga na tumejiandaa vizuri kwa jinsi timu inavyoonekana. Yanga hawezi kutusimamisha sisi.
Unajivunia nini mpaka useme kama vile lazima tutawapiga kama wewe kiongozi wa Kongwa?
Hasa hasa kiungo tu. Kiungo imekaa vizuri sana. Na mboga mara nyingi ikiwa na kiungo kizuri, basi mboga inakuwa nzuri.
Kwa hiyo unajivunia kuwa na kikosi kipana cha Simba Sports Club.
Ndio.
Asante sana kiongozi.